Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Assalamu alaikum. Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha mimi Sharif Majini kwa kufika tena kwa mara nyingine katika jiji letu la Dar es Salaam baada ya takriban miezi isiyopungua miwili na nusu mpaka mitatu katika ziara ambayo niliifanya katika mikoa yetu tukufu ya Tanzania. Ndugu zangu, niliweza kufanya ziara katika mkoa wa Mwanza. Alhamdulillah, Mwanza nilikaa takriban siku 14 na mapokezi makubwa sana ambayo niliyapata katika mkoa wa Mwanza, na nikafanya mkutano mkubwa katika viwanja vya Furahisha. Mamia ya watu waliweza kujitokeza pale kwa wingi kabisa, na niliweza kuwasikiliza watu mmoja mmoja, na wale ambao hawakupata bahati ya kuonana na mimi, basi haikuwa bahati, na kila jambo anapanga Mungu. Kwa kweli watu wa Mwanza walifarijika kwa wale ambao waliweza kuona ujio wangu katika mkoa wa Mwanza. Lakini baadaye nikawa nimepata fursa ya kualikwa katika mkoa wetu wa Tabora. Tabora napo nilikaa siku takriban 12. Alhamdulillah, tulifanya mkutano mkubwa sana katika viwanja vya Uyui. Viwanja vya Uyui ni viwanja maarufu sana katika shule ya sekondari Uyui, na mamia ya watu walijitokeza kiasi cha kwamba mimi sijaamini. Maana kila mmoja nilimuuliza kwamba je, mnamfahamu Sharifu Majini? Basi nilikuta uwanja mzima kila mmoja ananyoosha mikono kwa kusema kwamba tunamfahamu Sharifu Majini. Na hii ni faraja kubwa sana kwangu. Ni faraja kubwa kuonyesha kwamba ni kiasi gani watu wamekuwa wakifuatilia vipindi vya Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Lakini shukrani za pekee napeleka katika timu nzima ya Channel 10 kwa kuniamini na kuweza kunipa fursa ya kupata vipindi vilivyokuwa bora japo vya nusu saa, lakini vimewafariji watu wengi sana katika mikoa ambayo nimeweza kupita. Lakini si haba nikawa nimefanya tena ziara katika mkoa wetu wa Arusha. Nilipokuwa Arusha nilipata mapokezi makubwa sana. Alhamdulillah, nashukuru viongozi wote wa jeshi la polisi, viongozi wa BAKWATA mkoa na viongozi wa BAKWATA katika mikoa yote ambayo nimeweza kupita. Nilipokuwa pale Arusha nilifanya mkutano wa siku takribani 5 katika viwanja vya Kilombero. Na ikumbuke kwamba Kilombero ni soko maalumu ambalo wafanyabiashara wamegewa fursa na mkuu wetu wa mkoa wa Arusha kwa ajili ya biashara zao. Lakini mimi nikapata fursa ya kufanya mkutano mkubwa sana. Na kwa mara nyingine kwa kweli watu wa Arusha nasema asante sana kwa mapokezi yenu makubwa na mazuri, na Mungu atakapotuweka hai baada ya miaka takriban miwili mitatu, basi tutakuja tena katika mkoa wa Arusha. Lakini kwa mara nyingine tena katika mkoa wa mwisho ambao sikutegemea, na mkoa ambao nilikuwa nikipita tu na nilikuwa sipati fursa ya kwenda kuongea na watu wangu au ndugu zangu katika mkoa wa Kilimanjaro, haswa katika jiji la Moshi. Na hii ndio ilikuwa ziara yangu ya mwisho, na siku ya mwisho tulifanya mkutano mkubwa sana katika mkoa wa Kilimanjaro katika mji wa Moshi takriban siku 5. Katika siku 5 hizi sikuweza kuamini kama watu wangeweza kumiminika kwa wingi kiasi kile, kiasi cha kwamba nilitamani au nilidhani kwamba watu wa mikoa ya pwani peke yao, kwamba Dar es Salaam, labda Bagamoyo, labda unakuja Tanga, labda unaenda na Lindi, Mtwara na mikoa ile ambayo ukanda wa bahari. Maanake katika mikoa ya ukanda wa bahari ndio mikoa ambayo watu wamekuwa wakisumbuliwa na jini mahaba, wamekuwa wakisumbuliwa na majini ya kichawi, wamekuwa wakisumbuliwa inshoti na mapepo, kwa sababu mapepo wengi wanapenda kukaa katika bahari, mapepo wengi wanapenda kukaa katika ziwa, mapepo wengi wanapenda kukaa pembezoni mwa misitu mikubwa. Lakini tukashangaa katika mkoa wa Kilimanjaro watu walikuwa wengi, na siku ilikuwa nimepanga 3, lakini nikalazimika niongeze siku 2 kwa ajili ya ziara yangu katika viwanja vya Manyema pale katika mji wa Moshi.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Ndugu zangu, nasema tena alhamdulillah. Sasa nimemaliza ziara, labda tu nakutangazia wewe mkazi wa Dar es Salaam ambaye umekuwa ukinifuatilia katika Channel 10 kilichokuwa bora. Sasa nitakuwa na mapumziko ya muda mrefu, lakini katika mapumziko haya ambayo tunayo ni mapumziko ambayo wewe sasa mkazi wa Dar es Salaam ujiandae. Tutakuwa na dua moja kubwa sana ya maombi kwa ajili ya kuliombea taifa letu na kujiombea sisi wenyewe. Dua ambayo itakuwa na kichinjo, ni kichinjo maalum ambacho dua hii watu watajiandikisha na watakuja kuchukua kadi maalum. Maanake ni dua ya siku takriban mbili, lakini ni dua ya siku moja, ila itaanza siku mbili. Siku ya kwanza itakuwa ni siku ya kutiania na siku ya pili itakuwa ndio siku rasmi sasa kwa ajili ya dua hiyo, ambapo tarehe na siku wewe mkazi wa jiji la Dar es Salaam unatakiwa ujiandae, kwa sababu hii ni dua muhimu sana. Ni dua ambayo niliweza kuifanya katika baadhi ya nchi kama vile Malawi, niliweza kufanya katika baadhi ya nchi kama vile Msumbiji. Ndugu zangu, sasa leo tutakuwa tunaingia katika baadhi ya mada mbalimbali ambazo nitakuwa na mchanganuo. Nitakuwa na mchanganuo baada ya kipindi hiki sasa nitakapokuwa nimepata utulivu mzuri, basi sasa tutaendelea na zile mada zetu zinazohusiana na ndoto, zinazohusiana na siku zako za bahati, zinazohusiana na nyota, zinazohusiana na mambo mazima katika mfumo wa mwanadamu, vipi unatakiwa uweze kufanikiwa katika maisha. Siku zote nimekuwa nikiwaambia wanadamu wa dini zote kwamba tunatakiwa tuwe na hofu ya Mungu. Mwanadamu unapokuwa na hofu ya Mungu, Mungu anakusimamia katika mambo yako, kwa sababu kila mwanadamu anatakiwa ajue kwamba ameumbwa na Mungu. Na Mungu alipokuumba maana yake nini? Amekuleta katika ulimwengu huu kwa ajili ya kazi gani? Lakini Mungu alipotuumba akatuwekea maradhi. Maradhi ni katika sehemu ambayo Mungu ametuwekea ili wanadamu tuweze kumkumbuka. Na maradhi yanakuja kwa njia yoyote. Kuna maradhi ambayo yanakuja kwa kudura yake Allah, kuna maradhi ambayo washirikina wanaomba msaada ili wewe uumwe. Kuna mtu katika maisha anapokuona wewe una afya nzuri, yeye hapendezwi na ile afya nzuri, anataka kuone kwamba wewe muda wote una maradhi, unaumwa, una misukosuko. Ndio kitu ambacho mtu anakipenda asiyekuwa mtu mwema. Sasa leo katika baadhi ya mambo ambayo nataka nizungumze, kuna baadhi ya majani ambayo yamekuwa ni matukufu. Nitagusia baadhi ya majani, alafu nitagusia na baadhi ya vitu ambavyo vitu hivi kwa yule ambaye anasumbuliwa na mapepo wa kichawi, anasumbuliwa na ndoto zisizokoma. Unajua kuna ndoto ambazo hazikomi, na tunaposema ndoto, hata baadhi ya watu katika maisha wanasema kwamba ndoto yangu mimi kuja kuwa mtu fulani, ndoto yangu kuja kuwa kufanya jambo fulani katika maisha, kwamba hili jambo nitakapokuja kulifanya katika maisha labda linaweza likanifungulia kitu fulani au likafanya jambo fulani. Na katika maisha kuna malengo, kuna mipango, kuna nia. Kuna nia, kuna malengo, kuna mipango. Nia yako ni ipi? Malengo yako ni yapi? Mipango yako ni ipi? Kila unayemuona katika maisha ana malengo yake na ana mipango yake na ana nia yake. Lakini nia yetu iwe ni njema, nia yetu iwe ni njema kwetu sisi sote wanadamu. Usiwe na nia mbaya kwa mwanadamu mwenzio, kwa sababu Mungu ndiye anayejua kwamba vilivyomo katika nafsi zetu, vilivyomo katika miili yetu. Kuna baadhi ya majani ambayo yamekuwa ni matukufu sana. Kuna baadhi ya majani ambayo yamekuwa ni matukufu sana. Majani haya yanaitwa majani ya mkunazi. Majani ya mkunazi ni majani matukufu, ni moja kati ya majani ambayo mwanadamu yoyote atakapoyatumia, aidha katika kuyatumia haya majani ya mkunazi, aidha katika kuyachoma, aidha katika kuchemsha, aidha katika kutumia kwa ajili ya kukoga, ni majani ambayo hata kwa wale watoto ambao wanaweweseka usiku, basi ule uweweseko unakuwa ni wenye kuisha. Ni majani ambayo hata kwa wale ambao wenye ndoto usiku za kutafuna mpaka wanang'ata ulimi, wenye ndoto usiku wanaota mpaka wanapigana, Wenye ndoto usiku zinawasumbua za majini yale makubwa maifriti yenye kuleta mtafaruku, basi majani haya unaweza ukachukua majani haya ukayapikicha, na baada ya kuyapikicha majani ya mkunazi kama saba, unachukua majani saba ya mkunazi unapikicha, alafu unaweza ukanusa kwa yule ambaye atakuwa anapata ndoto za ajabu ajabu. Unaweza ukachukua kwa ajili ya kunusa puani au ukamnusisha mtu puani, na unampa kero yule jini ambaye anapanda asiyetoka kichwani, kwa sababu kuna baadhi ya majini ambayo yanapanda mpaka mtu akikaa anaongea ana madudu kichwani, anakuwa tayari yameshapanda. Lakini pia majani haya unaweza ukayatwanga na ukatumia kuchemsha katika sufuria na ukampa mtu ambaye anasumbuliwa na majini akaenda kukoga, akakoga maji safi na salama na akapata usingizi mpaka asubuhi. Lakini namna nyingine haya majani unaweza ukapata mtu ambaye anajua kusoma visomo akakusomea wewe kisomo cha rukia. Tunaita rukia ni baadhi ya visomo ambavyo watu wanaopandisha majini wakishakuja pale ofisini, ukishayatibua basi unamfanyia kile kisomo, na baada ya kumfanyia kile kisomo unaweza ukamuuliza yule jini au yule pepo kwamba wewe umetokea wapi, aidha kama umetumwa au umekuja kwa ajili ya nini. Na baada ya hapo unamwamuru yule pepo aweze kutoka, na unaweza ukamwambia mgonjwa yatafune, na ukisha yatafuna anayatema, basi yule mwenye jini ambaye ni pepo au subiani au makata au samsuri au ifrit minal jini au ambaye anasumbuliwa na ndoto mbaya za kutafuna usiku, basi yale majani yanakuwa ni kero. Haya ni majani matukufu sana ambayo yamezungumziwa katika vitabu mbalimbali.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Kwa mtu ambaye jini wake ni kero, hataki kutoka, ana mahaba, ana samsuri, ana ankisi au ana umu mulda, unaweza ukachukua mafuta ya miski ukatumia kupaka katika matundu yako nyakati za usiku ili kumuondosha yule jini ambaye anayekuletea kero ya tendo la ndoa, kwamba anaitwa mahaba au ashiki, au tunaweza tukamwita karnair, ambaye huyu ni mbishi, hataki kutoka katika mwili wako. Unaweza ukaenda dukani ukanunua mafuta ya miski na ukatumia kama kupaka kama mafuta mengine, lakini yale mafuta mengine unayoyatumia unatakiwa uyaache kwa dharura, na yule jini atakuwa ni mwenye kutoka. Lakini unaweza ukachukua mafuta ya olive oil au olive oil. Haya ni mafuta pia ya mzaituni, mafuta yaliyokuwa safi ukatumia kwa ajili ya kupaka. Ukienda katika masupermarket, haya ni mafuta salama, unapaka kidogo tu, unachukua au unamwambia nipe mafuta ya mzaituni yale yenyewe original, usichukue kwa sababu yako ya nywele na yako tofauti tofauti, unaweza ukatumia na wewe ikawa ni sehemu ya kumuondosha yule jini. Kuna jini anasababisha kifafa, kuna jini anakufanya unapata pressure, kuna jini anahamisha maradhi kwa mtu mwingine analeta kwako, lakini kuna jini anakaa katika ubongo mkubwa wa medula oblongata analeta wasiwasi fi suduri nasi, na kuna jini anakufanya wewe unakuwa kichaa wa muda, na kuna jini anakutoa akili, na kuna jini anakufanya wewe usilale usiku, na kuna jini ambaye anakuvurugia maisha yako yasiweze kwenda sawa kabisa. Nimezungumza faida ya mafuta ya miski. Lakini pia kuna dalili. Katika dalili hizi kuna dalili ambazo zinakuja nyakati za usiku, na kuna dalili ambazo mtu kikaa peke yako unaziona kama mwanadamu. Kuna baadhi ya dalili ambazo unajua kabisa kwamba hizi nastahili kwenda kwa madaktari wetu watukufu ili waende wakakupe tiba inayostahili, kwa sababu kama kichwa kinakuuma, nini kinachofuata? Unachotakiwa wewe ni kwenda kupima malaria. Ukishapima malaria ujiaminishe kwamba kweli mimi nina malaria, na ukiona malaria huna, ukapima na vipimo vyote huna, na ukajikagua presha huna, basi kinachotakiwa ni kuangalia kama unapata baridi katika miguu, kama unapata baridi katika kichwa, kama unapata baridi katika tumbo, aidha unasikia meno yana ganzi, aidha unasikia masikio yanaziba, aidha unasikia kutetemeka, aidha unasikia kukaa peke yako, aidha unasikia kulia, aidha unasikia hasira, aidha unasikia kufura, aidha unasikia kutotaka kuona watu, aidha unasikia kuwa na ashiki na jambo fulani, wewe ni dalili kwamba umesibiwa na yale majini zaidi ya 12 ambayo yanatawala katika kuwaingia wanadamu, na hiyo ni dalili mojawapo kwamba wewe yanaanza kukuingia.
Na yanaanza kupiga odi. Unachotakiwa wewe sasa, ukiona kwamba hasira za mara kwa mara haziishi, ukiona kwamba mipango yako ya maisha inavurugika, ukiona kwamba unapanga jambo usiku, asubuhi ukiamka lile jambo unalivuruga na wala haulitaki, ukiona kwamba wewe watu wameleta barua ya uchumba, alafu ile barua ya uchumba unaikataa, hautaki kuolewa, unatoa kasoro kwamba mimi sitaki kuolewa, huyu anayekuja kunioa labda sio hadhi yangu, haendani na mimi, labda ana matatizo, basi ujue kwamba wewe katika zile dalili 45 za watu ambao wamesibiwa na mashaitani, za watu ambao wamesibiwa na mapepo, katika zile dalili na wewe utakuwa zimekuingia. Lakini sasa katika moja ya vitu ambavyo mtu anatakiwa kuvitambua, nilizungumza kuumwa kichwa upande mmoja, baadhi ya dalili kichwa upande mmoja, lakini uwe umeshajiridhisha hospitalini kwamba wewe huna malaria na huna kipanda uso, kwa sababu kuna mwingine ana kipanda uso, na baadhi ya majini wanakamata katika ubongo mkubwa wa medula oblongata, wakisha ukamata alafu wanaanza sasa kukutikisa. Hiyo ni katika dalili mojawapo. Lakini dalili nyingine, masikio kupata ganzi, meno kupata ganzi, mgongo, kiuno na kubana kwa kifua. Unakuta kwamba kifua chako kinakuwa ni chenye kubana, kifua kinabana kiasi cha kwamba mtu anashindwa hata kuwema. Hii ni dalili mojawapo. Lakini ukienda katika vipimo vyote vya hospitali ukaangalia kifua, unaambiwa kwamba na madaktari wetu pendwa kwamba wewe kifua chako hakina shaka. Lakini kuumwa tumbo chini ya kitovu, haswa kwa kina mama, kina mama ambao wanapokuwa katika siku zao za ada wanapata maumivu makali, au wanapokuwa katika siku zao za ada siku zinapitiliza, au akilala usiku akiwa anaota anafanya tendo la jimai, au akilala usiku akiota kwamba ameshikwa tumbo, asubuhi anajikuta kwamba siku zake zimeanza kutoka za ada. Huyu ni dalili mojawapo kwamba amekumbwa na majini ya Umu Mulda na majini yale ya kiankisi yameanza sasa kumuingia, na hiyo ni dalili mojawapo. Lakini kuna dalili ya mtu moyo kwenda mbio na kushtuka bila ya sababu. Akikaa peke yake kwamba moyo unaenda mbio, mapigo ya moyo yanashtuka na anakuwa na hasira zisizoisha. Unakaa peke yako lakini una hasira, hautaki kukaa na wanadamu wenzio, moyo unauona mapigo yako yanaenda mbio sana kupita maelezo. Hii ni dalili mojawapo kwamba wewe umesibiwa na mapepo wachafu, na mapepo hawa wanatakiwa wakemewe ili waweze kutoka katika mwili wako na wewe ubaki kuwa salama salmini. Lakini kushika moto mwili haswa miguuni pamoja na ganzi na maumivu makali. Nilipokuambia chukua kitunguu maji na kitunguu thaumu, nenda kakitwange, alafu unaweza ukasugua ile miguu yako. Maana yake wale mashaitani wanaenda kukaa katika nyayo. Wakishakaa katika nyayo wanasababisha maumivu makali na mwili kupata joto, au saa nyingine wanaweza wakasababisha baridi. Sasa unapotumia vile vitunguu saumu na vitunguu maji, aidha hata kwa kutafuna, aidha hata kwa kusugua katika nyayo, basi ujue kwamba unamkerehesha yule subiani au yule makata au samsuri au jini aina yoyote au pepo aina yoyote aliyetumwa katika mwili wako, unamkerehesha asiweze kukaa, na unakuwa ni sehemu ya kuweza kumfukuza na wewe unabaki kuwa salama. Lakini kuna ambao wanasikia kizunguzungu kisichoisha. Ukikaa unasikia kizunguzungu, ukisimama unasikia kizunguzungu, hata ukilala unasikia kizunguzungu, unaona kama vile dunia inabilingita kwamba juu chini chini juu. Ujue kwamba hiyo ni dalili mojawapo ya kusibiwa na wale mapepo wa kichawi ambao wametawala. Na mapepo wanaweza wakakuvaa mwanadamu kwa sababu gani? Kuna mapepo ambao wanakuvaa kwa sababu ya mapenzi tu, aidha wamekupenda kwa sababu ya wajihi wako, wamekupenda kwa sababu labda wewe ni mtanashati, mwanaume mzuri, wamekupenda aidha wewe ni msichana mzuri, wamekupenda aidha wewe kwa kutaka kuoana na wewe, wamekupenda aidha wewe kwa kutaka wao uwaoe, kwa sababu kuna majini wa kike na majini wa kiume. Sasa hawa pia wanaweza wakakuvaa kwa sababu pia aidha hata ya uchafu. Kuna mtu anakuwa ni mchafu tu. Kuna baadhi ya mapepo wanapenda mtu anayekaa kuwa mchafu. Unamkuta mtu anakaa siku 3 akogi, mtu anakaa siku 2 apige mswaki, siku 5 apige mswaki au akogi, au hataki kuwa twahara. Sasa kuna baadhi ya mapepo wao wanapenda kusikia ile harufu ya uchafu, na ndio maana yake baadhi yao wanakaa chooni, kwa sababu kule chooni kile kinyesi kwao inakuwa ni perfume na ule mkojo kwao yanakuwa ndio maji, wanapenda kusikia ile harufu. Ndio maana unapomkuta mtu hata choo chake kichafu, hata yeye mwenyewe hataki kujisafisha, maana yake anakaribisha uadui wa kijini katika choo chake, anakaribisha mitego ya kishaitani katika choo chake. Sasa choo chako Kinaweza pia kikawa ni sababu ya wewe kuweza kudhurika na kuweza kupata madhara yaliyokuwa makubwa. Ndio maana tunatakiwa pia tuwe tunasafisha kwa uangalifu uliokuwa mkubwa sana na mzuri sana. Ndio maana hata ile harufu ya choo hairuhusiwi kutoka mara kwa mara. Ukitembea baadhi ya mikoa na vijiji kwa wazee wetu wa zamani, unakuta kwamba ile sehemu inakuwa ni yenye kufunikwa kibusara zaidi, kwa sababu wale mapepo wanaotoka mule wanaweza wakaja wakaleta madhara makubwa sana pindi wewe mwanadamu utakapokuwa unaacha ile harufu ya choo inakwenda. Na ndio maana chooni tunatakiwa tuombe dua. Kuna dua maalum ya kuomba, kwa sababu kuna khubuthi na khabaithi ambao wanakaa mule, lakini kuna majini ambao wanasababisha stroke, na stroke hii huwa inapenda kukimbilia upande wa kushoto au upande wa kulia. Akiwa wa kushoto ana jini wake, na akiwa wa kulia pia ana jini wake, haswa wale ambao wanaoanguka chooni. Achana na yule ambaye amepata pressure, kwa sababu unaweza ukapata stroke inayosababishwa na pressure na unaweza ukapata stroke inayosababishwa na majini. Sasa hii stroke inayosababishwa na majini au mapepo ambao ghafla wanakuingia na kukupiga shoti ya mwili wako, ndio ambao ninaowazungumzia. Siwazungumzii wale ambao wenye pressure. Mfano wake kama unavyoona mtu ambaye anapata kifafa kinachosababishwa na majini. Sizungumzii kile kifafa cha kurithi, sizungumzii kile kifafa aidha cha ugonjwa umekipata aidha ukiwa mtoto au ukubwani. Nazungumzia kile cha mashaitani, kwa sababu kuna mashaitani ambao wanakupa wewe kifafa. Kwa hivyo hili tatizo kumbe lipo na linawatesa. Lakini tatizo hili linaanzaga kwanza na ndoto za taratibu. Linaanza kwanza ndoto za kula nyama, ndoto za kuletewa chakula, ndoto za kuletewa wasichana wazuri, ndoto za kuletewa wanaume wazuri, ndoto za kuanza kwamba mambo yako labda unapaishwa kwamba uko juu unapaa, kina ankis wanakupaisha uko juu ya hewa, ndoto za kuota kwamba unaanguka, ndoto za kuota kwamba labda unaenda kuchunga, ndoto za kuota unapigana na watu usiowajua, ndoto za kuota majinamizi wanakukaba nyakati za usiku, ndoto za kuota kwamba unaharibu mimba, ndoto za kuota kwamba unanyonyesha, ndoto za kuota kwamba wewe unakuwa ni mtu mwenye hasira na unaletewa sura hata saa nyingine ikiwa ya baba yako au ya mama yako au ya mtoto wako au ya mdogo wako au ya mtu yoyote aliyekuwa karibu na wewe.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Katika moja ya dalili ambazo zinakuwa zikiwasibu kina mama ni akina mama kupata maumivu sana wakati wa tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo la ndoa na kulichukia. Hii inasababishwa na jini mahaba. Jini mahaba ndiye kiumbe au ndiyo pepo ambaye ni namba moja katika kuwatesa watu ulimwenguni kote. Katika baadhi ya nchi nimetembea nyingi sana, katika baadhi ya mikoa yetu ya Tanzania nimetembea sana. Kila anayekuja kwako anakwambia, Sharifu, naomba maombezi, jini mahaba ananitesa. Naomba maombezi, nakosa uzazi. Naomba maombezi, sijawahi kupata mtoto toka nimeolewa. Naomba maombezi, toka nimefunga ndoa na miaka 10, 15 sijawahi kupata mtoto. Lakini nafarijika sana kwa baadhi ya watu ambao tumewaombea katika mkoa wa Mwanza na Shinyanga na Arusha na Tabora. Sasa wameanza kuleta baadhi ya simu, tumeanza kupata simu nyingi sana za mrejesho kwamba baadhi yao wamefanikiwa. Hata baadhi yao tuliowatoa mahaba sasa wameanza kufarijika, baadhi yao wamepata uzazi, na tunategemea muda wowote kwa kudura yake Allah kwamba watajifungua salama na watafurahikia maisha yao, kwa sababu maisha, sehemu ya maisha ni mtoto, maisha ya ndoa ni kufurahi baba na mama pamoja na mtoto. Kwa hivyo maisha, kila jambo anapanga Mungu. Usimchukie mwanadamu mwenzio eti kwa sababu hapati mtoto. Lakini pia kuna kutembea vitu mwilini. Katika moja ya dalili watu ambao tunawaomba sana wakutane na sisi kwamba vitu vinakutembea, vinatambaa mwili mzima, vinaenda huku vinatoka, vinaingia huku vinatoka, alafu unakuwa ni mtu ambaye haujitambui. Vitu vikishakutembea kwamba unakuwa kama vile una wasiwasi.
Kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Kuna mtu anahisi kwamba hapa katikati ya mgongo kuna baadhi ya vitu amevibeba, alafu hata kutembea akiamka asubuhi anaona kama vile amebebeshwa mizigo. Ndoto usiku ulikuwa unaota kwamba umeenda kubeba mizigo au umeenda kulima au unapigana na watu. Kile kivuli chako kinapigana na majini wa kichawi, kinapigana na wachawi, kinapigana na misukule, na wewe mwenyewe kivuli chako kinabebwa msukule. Sasa ukiamka asubuhi unajikuta tayari kwamba mwili umekuwa mzito na umeharibikiwa, uchovu, unashindwa kwenda hata kuswali msikitini asubuhi, unashindwa saa nyingine hata kwenda kazini, na unashindwa saa nyingine hata ibilisi anakuvaa anakuingiza katika kivuli kisichokuwa rasmi. Ndugu zangu, neno la mwisho kabisa ni chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila ya sababu. Moja kati ya dalili ambazo watu zimekuwa zikiwasibu, mnakuwa na chuki isiyokuwa na sababu, mwanaume kumchukia mkewe na mwanamke pia kumchukia mumewe. Ni chuki ambazo haziendani. Wakati siku mnaoana, mlioana kwa faraja, mlioana kwa mbwembwe, mlioana kwa sherehe kubwa, mlioana kwa watu kuwahusia viongozi wa dini kwamba mpendane kwa ndoa, kwa mpendane kwa amani, na ikilazimika kuachana mnaachana kwa amani. Lakini watu leo hata wakilazimika kuachana wanaachana kwa sipokuwa na amani, kwa maneno yenye kukerehesha. Lakini saa nyingine watu hawaachani kwa mapenzi yao. Saa nyingine watu wanaachana kwa sababu ya mapenzi ya jini mahaba, jini ashiki, jini karnaili. Lakini kwa sababu saa nyingine ndoa hazidumu kwa sababu ya majini nao na mapepo wanaingilia kati. Hata wale wanadamu wasiokuwa salama, wasiopenda maendeleo ya wenzao, huwa wanapandikiza chuki za kuwatupa hawa viumbe na kuwaambia nendeni mkavuruge maisha ya hawa watu, nendeni mkavuruge ndoa ya fulani bin fulani, kwa sababu tunamuona anajisikia sana. Wewe ambaye unataka kuilinda ndoa yako na kusihi sana, shiriki maombi kila Jumapili kwa Sheikh Sharifu Majini. Kuna dua maalumu kwa ajili ya kulinda ndoa yako, uwe mwanamke uwe mwanaume. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili ya kulinda ndoa zetu, kwamba ndoa ni lazima uilinde, kwa sababu ndoa ni sehemu ya maisha yako, na ukijua kwamba ndoa ni sehemu ya maisha yako, basi utalazimika kuilinda ndoa yako na hautolazimika kuacha maombi. Ndugu zangu, ikiwa sasa tumerejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuwasikiliza wagonjwa wetu wa muda mrefu ambao mmekuwa mkitupigia simu mara kwa mara, napatikana Mabibo Mwisho, Dar es Salaam. Namba zangu ni zile zile, wala usitume pesa. Unacholazimika wewe ni kuja Mabibo Mwisho, ukifika uliza kwa Sheikh Sharifu Majini. Kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6:30 nitakuwa na dua maalumu kwa ajili ya ufunguo wa riski na kwa ajili ya kulinda ndoa zetu na wale wasiokuwa na watoto ambao hawajapata riski ya watoto. Tutakuwa na dua za aina tatu. Lakini pia tujiandae kwa ajili ya dua kubwa na nzito. Mwezi ujao tutawatangazia tarehe na siku. Ni dua ambayo tutakuwa na kichinjo maalum na karamu ya kutoa sadaka kwa watu wasiojiweza. Ndugu zangu, tumtegemee sana Mungu na Mungu atasimamia katika mambo yetu, kwa sababu dunia tunapita, na ikiwa dunia tunapita, basi lazima tukabiliane na kila ambalo linalokuja mbele yetu. Ya kheri Mungu atuzidishie, ya shari Mungu atuondoshee. Mungu atubariki. Endelea kufuatilia kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Mwambie mwenzio kwamba sasa Sheikh Sharifu Majini amerejea Dar es Salaam na yupo na atakuwepo kwa muda mrefu kabla ya kuanza ziara zake za nje ya nchi. Kwa hivyo sasa nipo ofisini kwangu Mabibo Mwisho, tunaendelea na visomo kama kawaida, tunaendelea kusikiliza watu siku zote kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12 jioni. Karibu sana na Mungu akubariki. Endelea kufuatilia kurasa zangu za Instagram na YouTube, andika Sheikh Sharifu Majini. Mungu akubariki, akuzidishie, akupe ndoto zilizokuwa njema, akuondoshee ndoto mbaya. Amin, amin. Alamsiki, saa kama hii na wakati kama huu.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.